Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni Jumatatu nyingine tumepata baraka na neema ya kuwepo katika studio za Huduma ya Ukombozi TV ambazo zinapatikana hapa jijini Arusha, maeneo ya Maji ya Chai Sabato. Karibu sana katika kipindi cha Matukio na Ukombozi, na kumbuka kwamba katika kipindi hiki mtazamaji, huwa tunaangazia zile taarifa ambazo zimechukua uzito katika maeneo mbalimbali, na kubwa zaidi leo katika kipindi chetu cha Ukombozi na Matukio tutaangazia yale yaliyotokea wiki iliyopita ama juma lililopita kule Kitefu katika kongamano la siku tatu, kongamano la kumaliza wachawi pale Kitefu. Siku tatu ilikuwa ni Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabili akiwa ameendesha operation ya kasi na operation ambayo tumeona matokeo yake. Kila mmoja mwenye macho na mwenye masikio basi ameona na kusikia kile kilichotokea ndani ya siku tatu katika viwanja vile vya CCM. Mtazamaji, mambo yalikuwa mengi sana. Twende tukatazame matukio tuliyochambua kupitia kipindi hiki cha Matukio na Ukombozi, na ukayaone yale ambayo yametokea. Kuna matukio mengi. Kwa mfano, tuliona mtumishi wa Mungu anamfungua yule binti ambaye ni mwanafunzi ambaye hajaenda shule kwa muda mrefu na amekuwa akisumbuliwa na tatizo la macho la kutokuona. Akifika shuleni aoni, akirudishwa nyumbani anaona vizuri. Mtumishi akamfungua na sasa mwanafunzi huyo anaendelea vizuri na anaenda shule. Na tuliona kwamba mzazi wake pia juma lililopita alitoa ushuhuda pale ukumbini kwamba mtoto wake amepona. Lakini pia tuliona akitoa unabii kwa mtu mmoja mmoja katika kongamano hilo la siku tatu, Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Mtazamaji, tumeona pale akieleza juu ya mtoto wa mama ambaye alimsimamisha pale katika viwanja vile vya CCM na kumwambia kwamba mtoto wako amefunganishwa na chupa ya pombe, ndio maana hataki kuacha pombe, ndio maana roho ya ulevi inamfuatilia. Kweli tuliona mama yule alisema ni kweli mtoto wake yupo katika hali ile, lakini mtumishi wa Mungu alimfungua na kumtoa katika chupa ile ambayo amefungiwa katika mazingara ya kichawi. Kweli mambo mengi yalitokea, tuliona miujiza mikubwa sana mtazamaji. Mimi nisiwe msemaji sana, twende tukaone baadhi ya matukio yaliyotokea katika siku tatu ya kongamano pale Kitefu. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Kio pamoja na Dickson kuhakikisha kwamba video hii inakufikia mtazamaji.
Ikafungamanishwaje na ile chupa? Ile chupa ni chupa ya pombe.
Ndio.
Umeelewa? Kwamba akipata chochote anachokipata kinaenda kwenye pombe.
Ndio.
Yuko kwenye hali ngumu. Kwa meunganishwa kwa mfumo huo wa kwako na wa mtoto wako.
Kabisa.
Na ndio maana huyo mtu anakuja kutaka kumwaga damu ya lazima. Ni kiapo alichopewa kwenye milima. Na aliyempa kiapo hicho ni mwanamke. Mwanamke. Mtoto wako alipata shida gani?
Mtoto wangu wa pili
Ndio.
alipigwa na kijana mmoja.
Na nani? Basi nenda pale mbele. Sema, e Bwana Yesu, naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Yoyote aliyenipangia mabaya, hayo mabaya yamgeukie mwenyewe. Hayo mabaya yamtafune mwenyewe. Aliyenipangia mabaya, hayo mabaya yamtafune mwenyewe. Kwa jina la Yesu aliye hai, hayo mabaya yamtafune mwenyewe.
Macho yangu.
Sawa na Isaya 35 mstari wa 5,
Sawa na Isaya 35 mstari wa 5, Waefeso 1:18.
Waefeso 1:18. Kwa jina la Yesu, mimi sio kipofu tena, kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu, mimi sio kipofu tena, kwa jina la Yesu. Amen.
Njoo. Unamuona huyo hapa? Ni nani? Ni nani huyu? Ni mbaba, mama?
Mama,
Mama. Toa mkono hapa. Soma hapa umeandikwaje?
Huduma ya ukombozi, Huduma ya ukombozi, Huduma ya ukombozi.
Soma tena. Soma tena. Hebu simama. Wewe ndio baba eh? Mtoto alikuwaje?
Alikuwa na tatizo la macho kwa muda mrefu.
Kwa muda gani? Muda gani?
Imekuwa ikimsumbua tangu kama akiwa darasa la 5 na sasa yuko form 1.
Nini kilikuwa kinamtokea?
Ya inamtokea tu napigiwa simu haoni,
Haoni kabisa.
Nikimchukua shuleni akija Kaa kidogo kama lisaa nusu saa anaona tena.
Akitoka tu shuleni, akirudi shuleni.
Anaona. Anakuwa na tatizo.
Na wanafunzi wote anapofunguliwa huyu na wao wanafunguliwa hapa. Alipopona huyu na wote wanapona hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kiganga, hiyo roho ya kiganga, hiyo roho ya kiganga iliyonitaabisha, iliyotaabisha familia, leo iungue moto, leo iungue moto, leo iungue moto, leo iungue moto, leo iungue moto kwa jina la Yesu. Kwa hasira, funga macho yako, elekeza mkono ulikotoka. Kuna kitu kinatokea. Naomba kuwa busy sana. Ni wakati wa Yesu kufanya maajabu yake. Ni wakati wa Yesu kuyafanya maajabu yake. Ni wakati wa Yesu Kristo kuyafanya maajabu yake. Sema hiyo roho ya kutumikishwa, mimi na familia yangu, leo ninaikataa, leo ninaikataa, leo.